6403 zinahudumiwa na TARURA. Kwa miongoni mwa barabara tajwa, kilomita 847 ni barabara za lami na kilomita 7554 ni barabara za changarawe na udongo. Kwa hiyo pia unaweza kuangalia kwamba katika mkoa wetu uhitaji wa barabara za lami ni mkubwa sana, kwa sababu barabara zenye lami ni kidogo sana kuliko barabara ambazo hazina lami. Kwa tunahitaji sauti ya pamoja, tunahitaji maombi ya pamoja, tunahitaji ushirikiano ili barabara zetu angalau kwa nusu basi ziweze kufikiwa na lami. Najua kwa kutembelea maeneo yenu ya uwakilishi ama katika kutekeleza majukumu yenu, ni wazi kuwa mnajua hali ilivyo katika barabara zenu au barabara zetu, na jitihada zinaendelea za kuboresha miundombinu katika maeneo tunayotoka. Na hili ninyi pia mtakuwa ni mashahidi kwamba kuna baadhi ya miradi inatekelezwa na TARURA na kuna baadhi ya miradi inatekelezwa na TANROADS. Ndugu wajumbe, kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali ilitenga takriban shilingi bilioni 46.8 kwa ajili ya kutengeneza barabara mbalimbali kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara na madaraja chini ya usimamizi wa TARURA na TANROADS. Aidha, nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuongeza bajeti ya barabara za vijijini na mijini chini ya TARURA kutoka bilioni 9 kwa mwaka wa fedha 2021 hadi shilingi bilioni 28 kwa mwaka wa fedha 22/23. Kwa ndugu wajumbe, mikakati ya kukabiliana na changamoto hizi, mkoa wetu pia umeweka mikakati kama ifuatavyo. Moja, kuna matumizi ya sheria ndogo za hifadhi ya maeneo ya barabara, yaani bylaws ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba barabara hizi zinalindwa ili zisiharibiwe. Namba mbili ni kupima maeneo yote ya barabara ili kulinda kisheria na kuzuia shughuli za kibinadamu. Na hapa kumekuwa kuna uwekaji sasa wa beacon kwenye road reserves ili angalau sasa wananchi waweze kuvamia kwenye maeneo hayo ambayo yametengwa kwa ajili ya matumizi makubwa ya barabara zenyewe. Namba tatu ni kuendelea kuomba watumishi kutoka makao makuu ya TARURA na TANROADS ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa na wataalamu wa kutosha, ili kama kuna kazi hizi za barabara basi wasimamizi wawepo wa kutosha.
Miaka miwili nyuma ni 2021 bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 9.3. Lakini leo tunaongelea bilioni 28 kwa maana ya mwaka huu 22/23. Kwa mwaka 21/22 tulikuwa nazo bilioni 24. Kwa hiyo unaona ni fedha imepanda zaidi ya mara tatu kwa muda mfupi. Lakini pia nimeweza kuwasilisha kwamba japo na kwamba tumepata fedha nyingi sana, lakini bado still kuna changamoto katika utekelezaji wa kazi za barabara. Tunajua kwamba kama TARURA barabara zinatengenezwa, yani tunapotangaza hizi kazi zinatangazwa ni nchi nzima. Wenzetu sana ndio wanatangaza na sisi tunatangaza. Kwa hiyo kuna changamoto hasa katika kupatikana kwa wakandarasi wanaofanya kazi hizi za barabara. Lakini pia hata wale wachache ambao wanapatikana, performance yao inakuwa sio nzuri, kwa sababu katika studies chache tulizozifanya tumeona shida kubwa iko kwenye mitambo. Kwa mkoa wa Kagera, sijui kwa sababu uko pembezoni, hatuna mitambo ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuaccommodate wakandarasi wote ambao wanakuwa wanaomba kazi hizi. Kwa unakuta mtu anaomba kazi vizuri akiwa na mategemeo kwamba atafanya, lakini akienda kwenye utekelezaji anakosa mitambo kwa ajili ya kutekeleza kazi. Kwa unakuta kazi zinakuwa zinavuka ule muda ambao ulikuwa umepangwa, hazimaliziki kwa wakati. Kazi zetu nyingi zinafanyika ndani ya miezi 4, 5, maximum miezi 6. Lakini unakuta mtu anapewa kazi ndani ya miezi 4, anahangaika na kutafuta mitambo, unakuta anakuja anaweza kazi ndani ya miezi 6. Kwa hiyo tunaishia tu kumpiga penalty, kuongeza muda, lakini shida ndio iko hapo kwenye mitambo. Na wakandarasi wengine wazuri, lakini shida ni mitambo. Sasa kwa mkoa wa Kagera kama nilivyosema, mkoa unaweza ukalichukua kwa ajili ya kuinvite wale wawekezaji, kwa sababu naamini hata hiyo kwa miji iliyokuwa kama Mwanza, hasa Dar es Salaam, kwa Arusha, unakuta kuna watu ambao tayari wana mitambo yao kwa ajili ya kukodisha wakandarasi wadogo wadogo. Kwa na sisi kama wanaweza kuwa-approach hao watu na kuwapa hiyo fursa, basi wanaweza kuleta mitambo yao hapa. Wao wasio wakandarasi, lakini wawe kwa ajili ya kusaidia wakandarasi wadogo wadogo ili wafanye kazi na waweze kukua na wao kuweza kumiliki mitambo.